Bana, hatimaye Diamond ameona isiwe tabu, ameamua kumaliza mzizi wa fitina, ameamua kumposti bidada Zuchu kwenye ukurasa wake rasmi Instagram, Insta story yake, na mambo yakaenda hivyo jinsi ambavyo ilivyo, na kuweza kuonesha walimwengu kwamba wao ni wapenzi wanapendana, na Diamond ameamua kuweza kumchagua bidada Zuchu. Wale wengine ambao wanajidanganya kwamba huenda wanapendwa, basi wanapoteza muda wao. Diamond yuko focused na Zuchu, anampenda Zuchu, mwanamke wake ni Zuchu, na Zuchu ndio kila kitu kwake anapokwenda na kashafika, na haoni kama ataondoka lini kwa Zuchu. Ndio maana yupo huru kuweza hata kumposti, yuko huru kuweza kufanya chochote kile na watu kuweza kuwatambulisha kwamba mpenzi wake ndo huyo. So wale ndugu zangu wengine ambao wanajitangaza huko pembeni hawana idhinisho kutoka kwa mtu mzima Diamond. Sasa Zuchu yeye ameidhinishwa, lakini pia ni kama anaonyeshwa na kwa watu kwamba huyu ndo baby, huyu ndo mama la mama, na huyu ndio nyongo mkaliaini wa kwangu. Kwa hiyo Zuchu ni bidada ambaye anaonekana kwamba hii battle ni kama vile anaenda kuiwini, ni kama vile anaenda kuishinda hii battle kati yake yeye pamoja na wale wapinzani wake, wale ndugu zangu ambao hawapendi maendeleo yake, wale ndugu zangu ambao hawapendi kumuona akiwa na furaha kila siku, wataibua hili, kesho kutwa wataibua lile, kuhakikisha kwamba wanamkera tu Zuchu. Lakini Diamond ameona isiwe tabu bwana, ngoja niwaoneshe kwamba mimi Zuchu nampenda, mimi Zuchu ni wa kwangu. Akaweza kuposti kwenye Insta story ya kwake bidada Zuchu akiwa naye kwenye picha fulani hivi ambayo Zuchu na Diamond wako pamoja, wamesimama na maisha yanakwenda yanaendelea, na mambo yakaenda hivyo, kuhakikisha kwamba anawaambia watu kwamba huyu ndo wa kwangu, huyu ndo bebi wangu, na hakuna namna yoyote ile ambayo naweza nikaenda kwingine zaidi ya kwa bidada Zuchu. Kwa hiyo Diamond ameamua kuweza kutuonesha mpenzi wake, bebi wake, kipenzi chake ambaye yeye anasema kwamba pale ndo kafika, na sio wengine hawa ambao mnaweza kuwasikia huko, na si mwingine ni bidada Zuchu ndo ameweza kupostiwa na mtu mzima Diamond. Ndugu zangu ambao mnadhani kwamba Diamond huenda na mwanamke mwingine, huenda na wanawake wengine huko nje, mnadanganyana tu, lakini Diamond mpenzi wake ni mmoja tu ambaye ni bidada Zuchu, na ambaye ndio huyu ambaye anamfahamu, lakini pia ndio huyu ambaye wako naye mpaka hivi sasa, na akaamua kuweza mpaka kuweza kumposti. Na unaweza kuona ni walikuwa kwenye hii tuzo ya Trace Music Award, Zuchu akiwa amevalia kigauni fulani hivi chekundu kuanzia juu mpaka chini, Diamond akiwa amevalia jisuti fulani hivi, suti jeje, yani kuanzia juu mpaka chini. Unaweza kuona namna gani ambavyo Diamond alivyokuwa ni mtu fulani hivi ambaye anataka kuweza kuonesha watu kwamba yeye na Zuchu ndio watu ambao wamependana. Na hii picha ilipigwa kwenye tuzo za Trace Music Award pale visiwani Zanzibar. Kama unakumbuka kwamba Zuchu na Diamond walikuwa ni washiriki, lakini pia ndio walikuwa ni wagombania tuzo katika hiyo event ya Trace Music Award, na Zuchu aliperform, lakini pia hata Diamond pia alikuwa ni miongoni mwa performer katika hizo tuzo za Trace Music Award ambazo zilifanyika pale visiwani Zanzibar. Sasa kama kawaida bwana, Zuchu na Diamond ni mabebi. Kwa hiyo masuala ya picha ni as normal as usual, ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo walipiga picha kuhakikisha kwamba wanaweka kumbukumbu, na Diamond akaona isiwe tabu na posti, niwaoneshe ndugu zangu ambao mnamsema vibaya Zuchu kwamba huyu ndio baby wangu, huyu ndio kila kitu kwangu kwa sasa hivi, huyu ndio mtu ambaye ni nyonga mkaliaini na ni pumzi yangu, na ameweza kuposti kuweza kushare na kuonyesha namna gani ambavyo anamappreciate, anampenda, lakini pia anamjali pia bidada Zuchu, tofauti na vile wengi ambavyo wanadhani kwamba huenda Zuchu ni dada ambaye ana force love, lakini pia Zuchu ni huenda ni dada ambaye ni king'ang'anizi kwa mtu mzima Diamond. Lakini Diamond ameendelea ku prove wrong na kuonyesha watu kwamba Zuchu ni binti ambaye anampenda sana, Zuchu ni binti ambaye anataka kuwa naye karibu sana, tofauti na vile wengi wanavyodhani, lakini pia wanavyosema juu ya kile ambacho wanachokiona ukaribu kati ya Diamond pamoja na bidada Zuchu jinsi ambavyo ulivyo. Comment zilikuwa ni nyingi sana mara baada ya Diamond kuweza kumposti Zuchu. Watu waliweza kuzungumza vitu vingi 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 sana, na wengi wakaweza kusema kwamba hongera, wakaweza kumpa hongera Diamond, lakini pia wengine wakaweza kumpa hongera Zuchu kwa hichi ambacho amekifanya mtu mzima Diamond, kwa sababu wengi wanadhani kwamba huenda Zuchu ana force love, lakini Diamond ameendelea ku prove wrong kwa kile ambacho anachokifanya kwa bidada Zuchu kuweza kumpost, lakini pia kuweza kuonesha watu kwamba ni bidada ambaye wako pamoja na wanaendelea pamoja na mahusiano kama ilivyo kawaida. Nitakwenda kusoma baadhi ya comment tuweze kujua watu wanasemaje, wamezungumza nini mara baada ya Diamond kuweza kumposti bidada Zuchu kwenye Insta story ya kwake. Anasema kwamba hongera Zuchu, Endelea kuonyesha kwamba wewe ni chosen one, umechaguliwa na sio wengine hao ambao wanazungumzia huko pembeni. Mwingine anasema kwamba jamani, Zuchu kweli unapendwa mpaka umeamua kupostiwa na Diamond, kweli kakupenda ndio maana anakuposti na yuko wazi kuweza kukuposti, sio wengine wale ambao wanajitangaza mitandaoni kwamba wanapendwa ili hali hata kwenye mitandao ya kijamii hatujaiona wakipostiwa. Mwingine anasema kwamba Diamond kafika kwa Zuchu na ndio maana unamuona mpaka anapata nguvu ya kuweza kumposti mpenzi wake huyo, na kama singekuwa nampenda singemposti. Lakini huyu anasema I love this couple. Mwingine anasema kwamba jamani, kwani mjini hakuna wanawake wengine? Mbona kila siku nasikia tu story kuhusiana na Zuchu, wengine hawapo hapa mjini, shida huwa ni nini jamani? Mbona mnapenda kumnanga sana Zuchu na Diamond? Ndugu zangu waandishi, changamoto ni nini? Mwananzengo ameweza kuuliza hivyo. Mwingine anasema kwamba jamani, Zuchu kweli wewe ni mrembo, lakini pia hongera kwa kuweza kumshika mtu mzima Diamond, na furahia kuweza kuona hiyo couple ikiendelea hivyo jinsi ambavyo ilivyo. Mwingine anasema kwamba Diamond na Zuchu mmefaana, mmependeza, na napenda na naombea pia kwa Mungu muweze kufika mbali zaidi ya hapo mlipo kwenye hayo mahusiano yenu. Mwingine anasema kwamba Zuchu hongera sana kwa kuweza kutushikia Simba la Masimba Dangote, sasa hivi hafurukuti, sasa hivi amebaki njia kuu tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kumuona Simba la Masimba Dangote kuweza kumposti dada Zuchu kwenye Insta story yake na kuweza kuonesha kwamba yeye basi ndiye mpenzi wake na hao wengine ambao mnawasikia wanajidanganya na wanapoteza muda wao. Kwa Zuchu yeye kafika, haoni wala hasikii, ndicho ambacho kinachoendelea mpaka hivi sasa. Drop comment yako hapo chini tuambie kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Diamond. Ni kweli inawezekana kwamba mpenzi wake ni Zuchu peke yake, lakini pia dondosha comment yako tuambie juu ya Zuchu kuweza kupostia, huenda inaweza kupunguza maneno kutoka kwa watu. Ni muhimu sana kuweza kuandika ujumbe wako hapo chini, comments itakuwa ni poa sana, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare pia. Wengine pia wewe wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wapi kwingine? Hapa ndo sehemu pekee, chimbo fulani hivyo ambalo unakutana na taarifa zote. Ndugu zangu wale wanapenda taarifa fulani hivi za umbea umbea, hapa ndo sehemu yake ambapo ni Marjo TV.